Mwambie na ujasiri, kwa sababu kinywa chako unaenda kukitumia sasa hivi ya kwamba Mungu wangu anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yako. Aibu yako yote inamalizika. Amen. Amen. Chukua nafasi yako, pigia Yesu shangwe na vigeregere. Pigia Yesu vigeregere. Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako vizuri. Hiyo viketi iko nyuma, muiache tu wazi, ninyi msogele. Wale wanaokuja nyuma wapate gisi ya kuikaa bila kuwasumbua, kwa sababu ninakusubutisha kwa muda mfupi na tunaingia katika maombi, na ninakuambia kwamba maombi haya yana nguvu. Injapo haujaona alama, mimi ninaokuhubiri nimeona alama.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini Mungu ninayoabudu, Mungu ninayolalia kwa madhabahu haya usiku na mchana, yeye ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Mnakumbuka mlininunulia kitanda mzuri sana. Mnakumbuka? Eh? Si mnakumbuka? Mlininunulia kitanda kizuri sana. Na hiyo kitanda sijui kwa mwezi nalalaka mara ngapi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba si kwamba ni furaha, ninatamani tu ya moyo wangu Mungu awasaidie mtende zaidi ya kile mlichotenda.
Amen. Amen.
Na hiyo tendo mliotenda, na Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Niliwaelezea kwamba mlinipa kazi tena, si kwamba mlinipenda, ni kwamba mlinisema kwamba Bwana wewe omba. Amen.
Amen.
Wenyewe watu wanatafutia baba yao kitanda mzuri ili alale kabisa apumzike. Na zamu alalaki.
Amen.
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 Kwa hiyo hiyo jukumu tumeichukua ili Mungu azidi kutusaidia, na Mungu awatembelee, na Mungu awapiganie, na Mungu awabariki, na Mungu awainue,
Amen. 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 Amen.
Amen.
na Mungu awaponye.
Amen.
Amen.
Selina hajafika. Hakuna mtu mwingine alienda uzunguni anajua kizungu anaweza kunisaidia. Wote tu walienda tu hapa hapa tu. Amen.
Amen.
Nini kwa kazi ngumu kama mjui? Eh? Yes, ambia jirani wako Mungu wetu anaweza.
Mungu wetu anaweza.
Mungu wetu anaweza.
Na usiku wa leo nimekuja kuzungumza na wewe, unipe masikio vizuri. Ninakuzungumzia kuhusu ufalme uliotutawala, uliotutangulia, iliyosababisha sisi tuhangaike. Ndio kwa maana tunaita kanisa ya Roho. Hatuengeitwa kanisa ya Roho injapo hakuja kuwa revival. Wakati revival ilikuja, wa mwisho ulikuja kwa ajili ya kuleta utofauti, kwa sababu Catholic yeye alikuja tusema kwamba ni serikali. Wakati yeye aliinua kanisa lake, alichukua kwamba ni serikali, akakuwa sehemu yake, akachukua mamlaka yake, akaanza kuongoza kulingana sheria.
Amen. Amen.
Lakini hawakukuwa na ufunuo. Sasa ufunuo umekuja kwa watu wanaoitwa kwamba watu wa ufufuo, ambayo kanisa ya Roho. Ndipo pana utofauti ya kanisa ya Roho, kwa sababu kanisa ya Roho imeweka misingi kwa kutambua kazi ya Roho.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wana Israeli walipotoka Misri hawakukuwa wanaabudu. Wakati walipokuwa Misri hawakukuwa wanaabudu, kwa sababu walikuwa wafungwa, walikuwa wanatumikia. Na walipotoka Misri inatakiwa wapambane na hali, kwa sababu walitambua miungu iliyokuwa inaongea Misri, inatenda Misri, inaponya Misri, inajibu Misri.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana Musa alipokuwa anakawia katika maombi, wao walikosa amani, wanataka tu Mungu anaongea.
Amen.
Manake Mungu anaongea.
Amen.
Ndio kwa maana walimsumbua Aaron ya kwamba tunataka sasa wewe utufanyie Mungu.
Amen.
Kwa sababu miungu ilikuwa, na miungu ilipokuwa, lengo la miungu ni kuzuilia watu, ni kupingana na watu, watu wasiishi kusudi la Mungu, wasiishi mipango ya Mungu, ili wazidi kumangaiko, wazidi pitia machungu, waabudu hiyo miungu.
Amen.
Wanapokutesa, wanapokuhangaisha, wao wanafurahia.
Amen.
Wao wanafurahia.
Amen.
Unapolia, unapohangaika, unapoteseka, wao wanafurahia.
Amen.
Ndio kwa maana ufufuo ulipokuja ndio iliyoleta ufunuo, ilileta utofauti. Kwa sababu ufufuo umekuja kwa njia ya ufunuo.
Amen.
Kwa hiyo atuombe kawaida.
Amen.
Mkristo wa kweli hayuko kawaida.
Amen.
Inatakiwa kukua utofauti.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana Wanaisraeli wakatafuta tu kutafuta miungu mingine, lakini Musa aliyosikia Mungu akasema, hapana, siwezi kusikia watu. Mimi nimejua nguvu za huyu Mungu.
Amen.
Nimeona matendo ya huyu Mungu.
Amen.
Siwezi kupea na watu nafasi.
Amen.
Ninazidi kuwa mwaminifu.
Amen.
Na Musa akazidi kuwa mwaminifu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na sisi pia katika maisha yetu kuna watu walitupangia kabisa.
Amen.
Umezaliwa, umepangiwa.
Amen.
Kwa sababu hawakujua kuabudu, ama wazazi wetu hawakuabudu, ama washosho wa babu hawakuabudu.
Amen. Amen.
Kuna vitu walivyokuwa wanaabudu. Na leo sisi hatuabudu vile vitu, hatuko kwa hiyo vitu.
Amen.
Na hiyo vitu sasa njoo inatupinga, njoo inatuikalia, njoo inatufuatafuata, njoo inatuumiza.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna mali nitakupata vizuri na utanyelewa. Ndio kwa maana Paulo anazungumzia na watu wa Korinto ya kwamba kinachoangalia mambo ya roho, kinachoangalia kanisa ya roho, kinachoangalia mtu wa roho, hakuna mchezo.
Amen.
Mpendo, usicheze na mtu wa roho.
Amen.
Mpande yote mbili, hama ni mtu wa Mungu anokuwa kiroho, usicheze na yeye.
Amen. Amen.
Hama ni wa dunia, unajua kwamba ni mganga, ni mchawi.
Amen.
Mtu wa kiroho ana gharama anolipa.
Amen.
Ako tofauti.
Amen.
Halo.
Amen.
Ako tofauti.
Amen.
Kanisa ya roho. Kanisa ya roho. Utofauti wa kanisa ya roho ni nini? Amen.
Amen.
Ambia jirani wako leo sitoki bure.
Leo sitoki bure.
Okay, msomi atusomee kitabu ya Wakorinto wa kwanza 12:1-2 ili nienda kwa haraka nikupe vitu tatu, nizidi kukupa sasa vitu vingine tano na ningie vingine saba. Kama tutaweza tutaomba leo, kwa sababu hivi nitapitia pitia, lakini maombi ina mahali.
Amen.
Tutaomba.
Amen.
Na maombi mnayoomba yanafanya kazi.
Amen.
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 Na inua mkono juu, sema Bwana Yesu, sitatingizika.
Bwana Yesu, Sitatingizika.
Vita vyote, mishale zote zinazoinuka kushoto na kulia, Bwana Yesu, nipiganie, nitetee, nikombanie kwa maombi haya, nitoke mshindi.
Vita Mishale zinazoinuka kushoto na kulia. Bwana Yesu, nipiganie, nitetee, nikombanie, Kwa maombi haya, Mshindi. Amen.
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 Aha, soma.
Tusimame wote kwa miguu. Ninasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:1-2. Inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Asante. Pigia Yesu makofi na chukua nafasi yako. Ninataka nirudishe moja.
Nirudishie moja hiyo. 12:1. Basi ndugu zangu, kwa habari ya gharama za roho. Hapa ni Paulo anaongea na ujasiri. Haongei kama anabembeleza mtu. Anaongea na power ya Roho Mtakatifu inokuwa ndani mwake.
Amen. Amen.
Ya kwamba kuna watu wameweka ukawaida, na ukiangalia maisha yao imeshalaniwa, imeshakufwa, imeshabadilishwa, na hawa watu wanahitaji wafunguliwe.
Amen.
Lakini hawana ufahamu.
Amen.
Wana ukawaida.
Amen.
Ndipo akawaambia kwamba basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba anujua si mjinga.
Amen.
Anujua anasimama imara, anasema sikujua.
Amen.
Ndio kwa maana nilianguka kwa hiyo mitihani.
Amen.
Nilianguka kwa hiyo jaribu.
Amen.
Nilifanya hiyo tendo.
Amen.
Sikujua ya kwamba maisha yangu iko hivyo.
Amen. Amen.
Sikujua ya kwamba maono yangu iko hivyo.
Amen. Amen.
Sikujua ya kwamba baraka zangu ziko hivyo.
Amen. Amen.
Sikujua ya kwamba huduma yangu iko hivyo.
Amen. Amen.
Amen.
Sikujua.
Amen.
Uliweka ukawaida. Uliomba ukawaida.
Amen.
Uliimba ukawaida.
Amen.
Ulitoa ukawaida.
Amen.
Kuna vitu tulivyokuwa tunafanya ukawaida.
Amen.
Tuko kanisa ya kiroho.
Amen.
Zaidi ukipanda mlima unaenda kiroho. Unapoingia mafungo manake unaingia na mizigo.
Amen.
Ndio kwa maana kanisa ya kiroho ya leo hatuna na demonstration, hatuna nguvu za Bwana. Wakiona nguvu za Bwana wanasema ni uchawi.
Amen.
Wanasema ni uchawi.
Amen.
Lakini acha nikuambie, hakuna ufalme unaweza kutawala injapo hakuna mamlaka.
Amen.
Hakuna ufalme unaweza kutoa mamlaka injapo hakuna sacrifice.
Amen.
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 Hakuna. Ukitaka kupokea nguvu za Bwana inatakiwa sacrifice.
Amen.
Ukitaka kuwa mshindi kwa maisha ya kiroho, chochote kilichoiba, injapo unatambua kwamba katika familia yenu kuna maisha ya kiroho, kuna uchawi, kuna uganga, kuna laana, kuna vitu fulani, inatakiwa ukuwe mtu tofauti.
Amen.
Usikuwe kama wao.
Amen.
Kuomba kwako kukuwe tofauti.
Amen.
Maisha yako ikuwe tofauti.
Amen.
Huduma yako ikuwe tofauti.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakutoa muhali ya kawaida.
Amen.
Na aliyokufuata hayuko kawaida.
Amen.
Anajua kazi anaofanya.
Amen. Amen. Amen.
Kile unachopitia ni mipango iliyokupangia.
Amen. Amen.
Lakini siku ya leo kwa uwezo na mamlaka nimepewa, hiyo kazi yao, mipango yao inakatika kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina Yesu. Jina Yesu. Amen.
Mipango yao, kazi yao inaharibika kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Amen.
Ninataka mtu mmoja inue mkono juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yeyote aliandika jina langu kwa madhabahu ya uganga,
Yeyote Aliandika jina langu
Kwa madhabahu Kwa madhabahu ya Ili haribu maisha Leo.
kwa madhabahu ya uchawi, ili haribu maisha yao, leo, leo nimefunguliwa, nimefunguliwa, nimefunguliwa.
Nimefunguliwa. Nimefunguliwa.
Kilicho changu kimeachiliwa,
Kilicho changu
Kimeachiliwa.
kimeachiliwa, kimeachiliwa.
Kimeachiliwa. Kimeachiliwa.
Kilicho changu kiachiliwe.
Kilicho changu
Kiachiliwe. Amen.
Inua mkono juu. Sema yeyote niliyoleta kwa madhabahu
Yeyote
Niliyoleta kwa madhabahu
leo, kazi yake, kazi yake, mamlaka yake ichomeke, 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 By fire, by fire, by fire, by fire.
Kazi yake, Kazi yake, Mamlaka yake, Ichomeke. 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 By fire. By fire. By fire. By fire.
Amen.
Amen.
Sikiliza, kwa ajili Mtu akuwa mshindi anotambua ya kwamba mimi ni mtu wa kiroho, anotambua kwamba Roho wa Bwana u ndani mwangu.
Amen.
Jambo la kwanza inatakiwa akuwe na ufahamu. Unakuwa na ufahamu. Kuona kwako, kujua kwako ni tofauti na watu wengine. Kuona kwako ni tofauti. Ni kumaanisha kwamba kuna watu katika maisha yetu wanaotusogelea karibu, si wanakuja kusupport ama ni marafiki. Hawa watu ni wametumwa ili kuja kuiba na kuharibu na kuua kile tunacho.
Amen.
Kwa sababu madhabahu ya uganga inatumia watu, madhabahu ya uchawi inatumia watu.
Amen.
Pamoja na madhabahu ya Mungu inatumia pia watu.
Amen.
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 Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa mtu wa rohoni, unatambua, manake una ufahamu ya kuwatambua, utakuwa na ufahamu ya kuishi na wao.
Amen.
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 Ni kumaanisha presence yako itaharibu kazi ya watu wengine.
Amen.
Si wewe kuwatoroka, kuwakimbia, wao watakukimbia.
Amen.
Na wao aweze kukuharibu, lakini presence yako itawaharibu.
Amen.
Anipemee.
Amen.
Presence yako inaharibu kazi zao.
Amen. Amen.
Kwa sababu una ufahamu.
Amen.
Kuna watu wengi hawatambue vita vya kiroho. Wanaongea tu, wanatamani waombewe, lakini hawatamani kuomba.
Amen.
Kwa sababu anoomba amesacrifice mwili wake.
Amen.
Kwamba sitampa nafasi.
Amen.
Lakini napea roho nafasi.
Amen.
Ili kile ninachonena kitimilike.
Amen.
Ambia jirani wako, nguvu iko kwa kinywa changu.
Nguvu
iko kwa kinywa changu.
Mwambie tena leo, chochote ninachonena katika madhabahu kinatenda kazi.
Leo chochote wanachonena katika madhabahu Kinatenda kazi. Amen.
Amen.
Number 2, inatakiwa akuwe na revelation. Ukuwa mtu wa ufunuo. Hawezi kuwa na Roho Mtakatifu unabaki katika maombi ile design yako. Hiyo maisha ya kawaida hiyo, kutoa kwako kawaida, maabudu yako kawaida. Hapana, kama una Roho Mtakatifu inatakiwa kuwa na ufunuo.
Amen.
Mungu akufunulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufunulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufunulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu Kristo kabla aanze huduma yake inatakiwa ajazwe na Roho Mtakatifu ili atumwe mlimani enda akajaribu na shetani. Na Mungu alikuwa ameshamfunulia
Amen.
ya kwamba siishi kwa ajili ya mkate.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaokuwa na ufunuo anatambua mapito anayopitia ya kwamba hii ni jaribu, wananijaribu ili niache kile ninacho, nifungue malango na wao waingie waniangamize.
Amen.
Lakini siku ya leo malango yote yaliyokuwa wazi yanafungwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Jina la Yesu.
Malango yote ya dhambi yaliyokuwa wazi
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
inafungwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nani anaamini?
Amen.
Number 3, inatakiwa ukuwa na position. Mtu anaokuwa kiroho haiko kama watu wote, hakuna position yake. Ndio kwa maana ukiona Jeremiah alikuwa na position yake, Habakuka alikuwa na position yake, Isaya alikuwa na position yake. Ukifika huyu Yohana alikuwa na position. Manabii wote, kila mtu ambaye Mungu aliyokuwa anatumika na yeye alikuwa na position yake.
Amen.
Usitoke katika position yako utamani neema ya mwingine.
Amen.
Lipia gharama kile Mungu amekupa.
Amen.
Mtu anaokosa position ni mtu wa mwili, kwa sababu mtu wa mwili ana tamaa.
Amen.
Afurahie kuinuliwa kwa wengine.
Amen.
Amen.
Mtu anakosa position aweze kuvumilia jaribu.
Amen.
Kupitia jaribu ndiko wingi leo tunateseka.
Amen.
Hello.
Amen.
Ambia jirani wako, kuanzia leo ninasimama kwa pengo langu. Ninasimama kwa zamu yangu. Ninasimama kwa pengo langu.
Pengo langu. Amen.
Anukuwa kwa pengo ni kwa ajili ya kupambana. Hawezi kusimama kwa position bila kupambana.
Amen.
Ha?
Amen.
Hello.
Amen.
Ninakuchochea tu usihubiri. Anosimama kwa position ni kwa ajili ya kupambana.
Amen.
Tunapambana vita vya roho.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tumepata wametupangia.
Amen.
Na umejipata katika maisha ya machungu.
Amen.
Ya machozi.
Amen.
Ya aibu.
Amen.
Ya kukataliwa.
Amen.
Lakini mtu wa kiroho ni wakati unapokuwa unakuwa na ufahamu. Mtu wa kiroho ni wakati unapokuwa na ufunuo.
Amen.
Mtu wa kiroho ni unapoonesha msimamo wako.
Amen.
Umesimama wapi?
Amen.
Na tunaposimama kama vile tunasimama katika maombi haya ni ili tukue washindi.
Amen.
Ambia jirani wako, mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mwambie tena, siogope chochote.
Siogopi chochote.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi. Amen.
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 Mwambie tena, mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Ndipo tunatoka viwango vya kuona mambo kimwili. Inatakiwa sasa anosimama kwa pengo avua silaha ya Mungu.
Amen.
Amen.
Manake kama shetani anakutumia atakuvika silaha yake.
Amen.
Ili akutumie uzidi kutumika kwa faida yake.
Amen.
Hello.
Amen.
Na kama umesimama kwa pengo, Mungu amekuweka, hata inatakiwa utambue silaha za Mungu.
Amen.
Ambazo kama umevua, shetani anakutoroka. Amen.
Amen.
Anakutoroka.
Amen.
Anakukimbia.
Amen.
Anakuogopa.
Amen.
Kuna watu wanaogopa nyumbani, kulala peke yake anaogopa. Wako hapa. Kuna watu wanaota ndoto mbaya, wanakosa usingizi. Ukivinya macho hivyo unasema nitaviona tena. Kuna watu wanaogopa alama ya mapito, ya kwamba vile ninavyoona ndivyo nilionaka tena. Na angalia sasa matokeo niliyopata.
Amen.
Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa mtu wa ufunuo, utatambua ya kwamba position kani nitachukua. Ukichukua position ya mafungo, ya maombi, ya kukesha, ya kupanda milima kutafuta Bwana, inatakiwa uvua silaha
Amen.
Amen.
ya Mungu.
Amen.
Hawezi kuingia viwango vya roho usipovua silaha za Mungu.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, ninavaa silaha.
Ninavaa silaha.
Mwambie mwombezi inatakiwa avaa silaha.
Mwombezi
Mwambie tena, sisi ni jamii maombi.
Sisi ni jamii ya maombi.
Mwambie tena, sisi watoto wa Pastor Dudu.
Sisi watoto wa Pastor Dudu.
Ni famii maombi.
Ni famii maombi.
Ni famii magoti.
Ni famii magoti.
Maisha yetu ni maombi. Maisha yetu ni magoti.
Maisha yetu ni magoti. Amen.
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 Sasa sikiliza. Msomi atusomee kitabu ya Efeso 6:12 na 13. Sikiliza sasa ili nikupe vitu tano na tuingie katika maombi. Waefeso, neema ya Mungu ikishuka usiku wa leo kuna watu wanafunguliwa.
Amen.
Hata nisipokuwekea mkono, neema ya Mungu itakugusa.
Amen. Amen.
Na kuna vitu vitakuacha peke yake na vinaenda.
Amen.
Amen.
Kuna vitu vitakuama na vinaenda.
Amen.
Amen.
Kuna minyororo inakatika.
Na unabaki unafunguliwa. Kuna uzito ambayo kwa mabega yako inaanguka na unabaki uko huru.
Amen.
Kuna macho ya watu inakufa usiku wa leo.
Amen.
Wote waliokuwa wanakufuata, wote walikuwa wanakuona, wote walikuwa wanakuharibia, hawatakuona tena kwa maombi ya usiku wa leo. Mungu anaenda kuua macho yao. Kama unaamini, nipe big amen. Nipe big amen.
Amen. Amen.
Kitabu cha Waefeso 6 kuanzia 10.
12.
Kuanzia 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Hapo inatakiwa ukuwe mekima. Usipokuwa, sijui kama mtu ananielewa. Kama uko kiroho, inatakiwa ukuwe na ufahamu ya kwamba hii ninayoona sitaimaliza na maneno yangu.
Amen.
Na nguvu zangu, na ngumi, Na watu, Kulililia, kuambia watu, hapana.
Amen. Amen. Amen.
Inatakiwa utambue hii ninayoona inajionesha kimwili, lakini ni vita vilivyokuwa kiroho.
Amen.
Kwa hiyo imekuja kujimanifest kimwili.
Amen.
Kisikani niteze kumalizana naye.
Amen.
Siwezi kumalizana naye leo kwa sababu wao walijipanga.
Amen.
Kwa maana nimeona matokeo ya kazi zao.
Amen.
Inakuomba sasa wewe pia upande viwango vya roho.
Amen.
Unapowatambua, pokea ufunuo.
Amen.
Na simama kwa pengo Katika maombi.
Amen. Amen.
Na utaharibu kazi yao.
Amen.
Kwa sababu kushindana kwetu si kwa mwili na damu.
Amen.
Wakutusi, usirudishe matusi.
Amen.
Oh.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kushindana kwetu ni ufalme, kwa sababu ufalme wote una wa agent.
Amen.
Madhabahu ya kwenu kuna watu wamekaa.
Amen.
Kazi yao wanawatuma.
Amen.
End of fun.
Amen.
Wachao wako Wanawatuma, waganga wanatuma watu wao.
Amen. Amen.
Enda mkafanya vitu fulani.
Amen.
Muende kwa hiyo kanisa.
Amen.
Muharibu.
Amen.
Ili wasiombe, wanapoomba wanatuhangaisha. Kuna vitu wanatuma.
Amen.
Kwa hiyo ninyi mnapoona kanisa katika vikundi, maugomvi, ukabila, watu wanakuwa tu maneno tu maneno tu maneno, msitafute kutopata jibu, mutafute jibu kwa position.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha mchukue hali ya maombi.
Amen.
Ili Mungu awape ushindi.
Amen.
Kwa sababu kushindana kwetu si kwa mvita, si kwa damu, si kwa mwili, si kwa maneno.
Amen. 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 Amen.
Kushindana kwetu ni kwa magoti.
Amen.
Unapochukua position, Mungu atawapa ushindi.
Amen. Amen.
Mungu atawapa ushindi.
Amen.
Hello.
Amen.
Kushindana kwetu si kwa mwili na damu.
Amen.
Kuna mali umetumia mwili.
Amen.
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 Kabisa mko kwa ndoa, vitu haviende sawa, mzee njoo analewa. Wakati unaomba njoo analewa zaidi. Wakati unaomba njoo analala nje zaidi.
Amen.
Mwisho ya yote unavaa shoti. Mwisho ya yote unaanza kujipodoa, unaanza kujipenta penta vitu, unakuwa kapenta. Amen.
Amen.
Na una nguo mzuri, unaanza kuomba jirani, nipe nguo yako. Na hiyo nguo anakupa we mwili kidogo, ye mwili kubwa. Acha tu. Acha tu.
Amen.
Sasa ameenda. Ameenda. Ameenda na yangu nini? Si mimi niko sawa.
Amen.
Nenda na mimi nenda, unajua mimi navumiliaka. Neema ikuwa unajua kizungu, umesoma, umejua kizungu. Unajua kunaisha, nilivumilia ninaenda kutafuta kazi na ukuwa na neema ya business. Hawezi kuelewa kwamba kuna mvita inayonifuata.
Amen.
Ili nisiishe kwa ndoa.
Amen.
Ndio imevua mume wangu.
Amen.
Kwa hiyo mvita siwezi kumaliza kwa ngumi.
Amen.
Hiyo mvita ninamaliza kwa magoti.
Amen.
Hiyo mvita ninamaliza kwa magoti.
Amen.
Hiyo mvita ninamaliza kwa magoti.
Amen.
Hapo nimeongea, kuna watu wamesikia.
Amen.
Mzee ametoka ameenda, na wewe unajua ameenda, na wewe unaenda. Mko hapa wajanja. Ndio niliambia watu wa usiku kwamba ukioa mwanamke mjanja umeingia jehanamu, unaishi.
Amen.
Kabisa, ujue kwamba unaanza kuishi jehanamu hapa duniani.
Amen.
Mbingu unachomeka direct. Kwa sababu mwanamke mjanja ni mchawi.
Amen.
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 Hana huruma.
Amen.
Hana heshima.
Amen.
Halo.
Amen.
Mko hapa.
Amen.
Nani anakubali leo avaa silaha ya Bwana?
Amen.
Hiyo vita unavyo, vaa silaha ya Bwana.
Amen.
Hiyo silaha umevaa si yako.
Amen.
Unaivua leo.
Amen.
Ili ukuwe mshindi.
Amen.
Mume wako anza kutoa pesa zote.
Amen.
Anakupea.
Amen.
Vaa silaha ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu anakubali?
Amen.
Unajua wazee tunaficha pesa kwa sababu gani? Hatukuamini. Wewe ni mjanja.
Amen. Amen.
Sasa mjanja ukimuonesha pesa, mjanja umuoneshe pesa, atatafuta chupa kwa nyumba, si bank, atatafuta chupa kwa nyumba, anaweka pesa.
Amen.
Itajaa kwa chupa, wewe haujui. Unalia njaa, chupa ya pesa iko kwa nyumba.
Amen.
Wakati wewe unaenda, njoo anakuja kufungua, anatoka kwa 200 na watoto wake wanakula, wanaosha masufuria, wanaweka.
Amen.
Kama hawajakula, mko hapa.
Amen.
Mko hapa.
Amen.
Mko hapa.
Amen.
Mko hapa leo mnakiri.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna mtu kama ana tabia kama hiyo. Mzee hajaacha kitu. Unapika na watoto wako, umekula na umesafisha masufuria, imeisha.
Amen. Amen.
Tena ukijua kwamba anakujaka hiyo masaa unaenda kulala. Nimewakamata sasa. Amen.
Amen.
Amen. Silaha ya kwanza ni haki. Amen.
Amen.
Inatakiwa mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu akuwe mwenye haki.
Amen.
Ya pili, ukuwe mwenye ukweli.
Amen.
Ukitaka kuwa mshindi vita vya kiroho, wapendwa, sikwambie kitu kingine, kuwa mwenye ukweli. Ukitaka kwa njia ya wokovu Mungu akutumie, utembee pamoja na Mungu. Mungu ni ukweli.
Amen.
Yohana 17:17 inasema nini? Inatakiwa kuwa mwenye ukweli. Usipokuwa mwenye ukweli ni zero. Hata ukifukuza mapepo, hata ukiomba masaa 20, lakini usipokuwa na ukweli ndani mwako, mapepo itakuvua.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo ni mkweli.
Amen.
Leo kuna watu wanapenda kanisa, wanapenda vitu vya Mungu, lakini ukweli haiko ndani mwao.
Amen. Amen.
17:17 inasema uwatakase kwa ile ukweli.
Amen.
Neno lako ndilo ndio kweli.
Amen.
Kwa hiyo ukikuwa na ukweli ndani mwako unatakasika.
Amen.
Ah, nipe
Amen.
Amen.
Mali mlango ilifunguliwa. Ukiamini ukweli leo, unatakasika.
Amen. Amen.
Unatakasika.
Amen.
Hautaguswa tena.
Amen.
Hawataingia tena.
Amen.
Hawatakushika tena.
Amen.
Hawataiba tena.
Amen.
Nipe mene jirani akasirika.
Amen.
Ah, nipe mene tena mafuta.
Amen.
Nipe mene ame mali wiko.
Amen.
Kuna wengine waseme amen.
Amen.
Ni kiburi.
Amen.
Mapepo imewajia.
Amen.
Nipe mene.
Amen.
Ya tatu, imani. Amen. Ni kumaanisha kwamba unapokuwa kwa pengo, kuwa mwenye haki, kuwa na ukweli na usikose kuwa na imani.
Amen.
Amen.
Mtu anaoamini abanduki.
Amen.
Hata nisipoona ninaamini.
Amen.
Kile nilicho leo si vile nitakuwa kesho.
Amen.
Kesho yangu Mungu atatenda.
Amen.
Hata leo ninakataliwa, kesho yangu mimi nitakubaliwa.
Amen. Amen.
Hata leo ninalala njaa, kesho nitakula.
Amen. Amen.
Hata leo sina nyumba, kesho nitakuwa na nyumba.
Amen.
Amen.
Leo ninatembea mguu, kesho nitakuwa na baskeli.
Amen.
Amen.
Leo sina ndoa, kesho nitakuwa na ndoa.
Amen. Amen.
Leo sina mtoto, na mimi nitazaa.
Amen. Amen.
Leo niko chini, kesho nitakuwa juu.
Amen. Amen. Amen.
Imani.
Amen.
Kanisa la Mungu, imani iko wapi?
Amen.
Na Roho ndiye anapeana imani.
Amen.
Amen.
Number 4, kudumu. Kudumu ni kumaanisha kwamba hawezi kudumu katika neno usipokuwa na roho.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wanaokosa roho ndiye hawana neno la Mungu ndani mwao.
Amen.
Wana maneno ha?
Amen.
Zaidi ukisikia kwamba kuna nabii ametoka huko, anaona kwa viatu, anaangalia kiatu hivi, anaona mambo yako. Papa asemake mambo ya watu. Papa yaonake, papa yanaombaka tu. Sasa huyu anaita na jina lako, anataja na watu, anakuambia kila kitu.
Amen. Amen.
Walikuambia kila kitu, kwa nini haubadiliki?
Amen.
Wewe kwanza.
Amen.
Haubadiliki.
Amen. Amen.
Wamama hawa.
Amen.
Hawa wanapenda vitu vya roho sana.
Amen.
Hawa ya wanaona.
Amen.
Ule anaona.
Amen.
Anakuambia majina ya watu walikufa kwenu.
Amen.
Aya, alijuaje?
Amen.
Alisema, alitaja na dada yangu, mwili ukanitembea, nikasikia baridi.
Amen.
Nikalia, nikalia machozi, nikalia. Akanikumbusha.
Amen.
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 Lakini kubadilika umebadilika.
Amen.
Tudumu katika neno la Mungu.
Amen.
Dumu katika neno la Mungu.
Amen.
Dumu katika neno la Mungu.
Amen.
Dumu katika neno la Mungu.
Amen.
Ano neno yeye ni mshindi.
Amen.
Ano neno yeye ni mshindi.
Amen.
Hakuna vita vitainuka na vikupata wakati umeweka imani yako kwa neno, wakati umeweka misingi yako kwa neno, watainuka kushoto, watainuka kulia,
Amen.
Amen.
lakini hawatakugusa.
Amen.
Na acha nikwambie, wakati unadumu kwa neno ndipo vita inainuka.
Amen.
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 Unadumu kwa neno ndipo vita vinainuka.
Amen.
Kwa sababu mtu wa neno ako na mayai kama mayai.
Amen.
Mayai. Watu wana wivu na wewe. Wakikutengesha kidogo, ukiwaangalia unapoteza kile unacho.
Amen.
Kwa hiyo kama uko na mayai, wakikutengesha usitenge.
Amen.
Macho yako, akili zako, moyo wako, nguvu zako, angalia kile unacho.
Amen. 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 Amen.
Angalia kile unacho.
Amen.
Angalia kile unacho.
Amen.
Angalia kile unacho.
Amen.
Mwisho ya yote watakimbia.
Amen.
Wanasema huyu mtu abanduke, huyu mtu abadilike, acha tumwache tu, kwa sababu tukimfuata huyo kuna vitu vyetu vingine vitaharibika.
Amen. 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 Amen.
Acha nitabiria mtu mmoja, yeyote anaokufuata
Amen.
Yes.
baada ya maombi haya hatakuona tena, hatakupata tena, hatakuona tena.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini, nipe fire mara tatu.
Amen.
Fire, fire, fire.
Nipe tena.
Fire, fire, fire.
Nipe tena yanguke mkambi yao.
Fire, fire, fire.
Ichome madhabahu yao.
Fire, fire, fire.
Amen.
Inatakiwa wakuache.
Amen.
Aliyofuata ndoa yako, anojaribu, anajaribu, anaiba mume wako, anazungusha mume wako, anamgusa, anakuona umebanduka, au banduke, uko katika neno.
Amen. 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 Amen.
Ninakutabiria, anaacha ndoa yako,
Amen.
Kwa jina la Yesu.
anaacha kazi yako, anaacha tumbo lako, anaacha business yako, anakimbia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Mungu akutendee kulingana na imani yako.
Amen.
Pokea kulingana na imani yako.
Napokea.
Mungu arejeshe mume wako.
Amen.
Mungu arejeshe kazi yako. Mungu arejeshe mke wako. Arejeshe watoto wako. Arejeshe huduma yako. Arejeshe maisha yako. Arejeshe afya yako. Shout a fire.
Amen.
Number 5, maombi.
Amen.
Unajua maombi, hatujua kuomba. Ndio kwa maana tupokee, kwa sababu tunaomba vibaya.
Amen.
Maombi yanafunzwa.
Amen.
Inatakiwa kufunzwa.
Amen.
Ili upate kuomba.
Amen.
Usipofunzwa ni ngumu sana.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wa vimbelembele. Amesikia lakini hajafunzwa.
Amen.
Kwa sababu anokubali mafunzo ni yule anokubali kuongezeka.
Amen.
Kwa hiyo ukifunzwa kuomba unaongezeka.
Amen.
Unapoomba si wewe.
Amen.
Kuna nguvu ambayo imeunganisha na ufahamu kidogo kwa kambi ya wachawi wanaogopa.
Amen.
Ni kumaanisha nikikufunza kuomba na ile ujuzi kidogo uko nayo na yangu, manake ukiomba utakumbuka kwamba papa anatufunza katika maombi.
Amen.
Direct umeitwa presence ya dudu ya Mungu.
Amen.
Na wewe iko pale inapigana nao.
Amen.
Hautakuwa tena peke yako.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba tamani sana ukuwe na baba.
Amen.
Mwalimu.
Amen.
Kama vile Yesu akaambia wanafunzi wake, Mafarisayo wamewafunza kabisa, Yohana Mbatizaji amewafunza, na wao wakakuja kwa Yesu wakasema utufunze na sisi.
Amen.
Kwa nini hawakufuata design ya wengine?
Amen.
Wakasema hapana, sisi tuna mwalimu.
Amen.
Sisi tuna baba.
Amen.
Sisi tuna mwalimu.
Amen.
Sisi tuna baba.
Amen.
Sisi tuna mwalimu.
Amen.
Sisi tuna baba.
Amen.
Yule anayotufunza ndiyo tunaomba.
Amen.
Kwa sababu tunamwamini.
Amen.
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 Katika maombi haya Mungu aliyonyokoa kwa mikono ya wachawi, ule Mungu ako hai.
Amen. Amen. Amen.
Anaingia pia kwa maisha yako.
Amen.
Anakupigania.
Amen.
Kilicho chako anarejesha.
Amen.
Huduma yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Maisha yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Ndoa yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Afya yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Kazi yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Business yako anarejesha.
Jina la Yesu.
Watoto wako anarejesha.
Jina la Yesu.
Amen.
Ule Mungu hajakufa, ako hai.
Amen.
Ninapoongea hivyo ninatumia mamlaka.
Amen.
Ukikuwa connected unapokea.
Amen.
Paulo anasema kwamba kinachoangalia gharama ya roho muondoe ujinga.
Amen. Amen.
Inatakiwa mfahamu. Ni kumaanisha kwamba leo vile umekuja hautarudi empty.
Amen.
Amen.
Amini kwamba ninarudi nimejazwa.
Amen.
Ninarudi na jibu.
Amen.
Ninarudi ninafurahia.
Amen.
Ninarudi na ushindi.
Amen.
Amini tu.
Amen.
Usiangalie jirani.
Amen.
Kuna mwingine amekuja kupelekana.
Amen.
Hajakuja na lengo.
Amen.
Kuna mwingine amekuja tu ili akuje kudai mtu.
Amen.
Kuna mwingine anakuja tu ili aone mtu.
Amen.
Lakini wewe umekuja ili Mungu akuone.
Amen.
Kwa hiyo kuwa connected.
Amen.
Neema ya Mungu inayokuwa kwa madhabahu ifufue imani inayokuwa ndani ili upokee jambo mpya.
Amen. Amen. Amen.
Nipe mee. Nipe mee. Nipe mee.
Amen. Amen.
Mtu wa kiroho ndani mwake mna nguvu.
Amen.
Amen.
Ndio ninataka tuingie katika maombi. Mtu wa kiroho ndani mwake mko nguvu, kwa sababu hawezi kutumia maombi usipotumia kinywa chako.
Amen.
Halo.
Amen.
Wakati ninapozungumzia mtu wa roho, unajua unaweza kuwa umezaa mtoto na ule mtoto amekuwa mchawi. Kwa ajili ulimwengu wa uchawi, upate huyu mtoto waongee, ni wakati anapokuwa katika roho ya uchawi.
Amen.
Kwa hiyo wakicommunicate, wewe waweze kusikia kwa sababu hauko viwango.
Amen. Amen.
Anapoama usiku kwenda, wewe aweze kujua kwa sababu hauko kama wao.
Amen.
Kwa hiyo mtu yoyote anaokuwa kiroho, Ni ya uchawi, ni ya uganga, ana nguvu.
Amen.
Ndio kwa maana mchawi akisema kwamba tunafunga ndoa ya hawa, tunafunga, amefunga.
Amen.
Anatumia kinywa.
Amen.
Halo.
Amen.
Mganga akisema ninafanya, anatumia.
Amen.
Na anafanya kwa sababu kuna nguvu ambayo inamsukuma.
Amen.
Afanye.
Amen.
Angaishi.
Amen.
Afunge.
Amen.
Aibe.
Amen.
Abadilishe.
Amen.
Auwe.
Amen.
Na yule pia anaoitwa mwana wa Mungu. Ndio kwa maana Luka 9 anasema nini? Nimewapa. Si ndivyo?
Amen.
Ni nani? Wale yeye amechagua. Inatakiwa utofauti ikue. Awape pia uwezo na mamlaka.
Amen.
Wakati unapofika mahali wachawi wako, wajua kwamba hapana, huyu si mchawi.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nipeme.
Amen.
Inatakiwa wachawi mahali wewe unafika wakukosa amani.
Amen.
Kwa sababu nguvu zako zimeizidi nguvu zao.
Amen.
Mali waganga wanafanya vitu vyao, Wewe unafika waganga wanakosa usingizi.
Amen. Amen.
Waganga wanakosa amani.
Amen.
Kwa sababu una nguvu kuwaliko.
Amen.
Si vema unyongwe. Bado uko Unanyongwa.
Amen.
Bado. Hapana, inatakiwa yule anaokuja kukunyonga afukuzwe kazi ile siku.
Amen.
Kwa sababu wamemtuma akuja fanya kazi.
Amen.
Apate malaika wa Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Apambana na wao.
Amen.
Na mpango wa moto.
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 Amen.
Kazi iishe.
Amen.
Kazi iishe.
Amen.
Ya kwamba ule mtu si wa kugusa.
Amen.
Hapana, ule hapana. Mlifanya kosa kunituma kwa ule mtu. Halo?
Amen.
Sasa sikiliza. Tusome kitabu ya Yakobo 3:5. Silaha kubwa ni kinywa chako.
Amen.
Halo?
Amen.
Leo sitawafunza. Amen.
Amen.
Ujua kutumia kinywa chako.
Amen.
Kuna watu wameuza maisha yao kwa vinywa vyao.
Amen.
Amen.
Kuna watu wamefungua malango kwa vinywa vyao.
Amen.
Kwa sababu waliokupangia, alikupangia akakutega, lengo lake uachilie.
Amen.
Ulipoongea wakashika.
Amen.
Kile uliongea ndicho unapitia.
Amen.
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 Kile ulichoongea ndicho unapitia.
Amen.
Kwa sababu ulitegwa. Aha.
Waraka wa Yakobo 3:5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Aha. Aha.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Aha. Wenye mdomo mining mko hapa.
Amen.
Wenzako wana kampuni kubwa ina majina, lakini wewe uko na kampuni yako ni mdomo.
Amen.
Wanakujua kwa matusi.
Amen.
Amen.
Wanakujua kwa mshenee.
Amen.
Amen.
Ule kampuni kubwa.
Amen.
Wengine wanatumia vidomo yao. Si hao tunatumia midomo kwa kuhubiri injili.
Amen.
Tunakemea mapepo.
Amen.
Tunaombea wagonjwa.
Amen.
Ufalme wa Mungu unatukubali.
Amen.
This adui shetani atatumia mdomo wako kwa mshene.
Amen.
Swi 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 swi. Zaidi tuko kwa mafungo. Amen.
Amen.
Tuko kwa mafungo.
Amen.
Na unatoka ili muende mpumzike. Swi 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 swi. Tumekuja kuomba, tunaomba hapa tunamaliza. Swi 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 swi. Shetani ni mjinga.
Amen.
Shetani ni mjinga.
Amen.
Leo tunaharibu kazi yako.
Amen.
Leo tunaharibu mitego yako.
Amen.
Leo tunaharibu mitego yako. Kama unaamini, nipe fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Aha.
Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umeweka katika viuno vyetu, nao ndio utiayo mwili wote unajisi.
Oh. Hapo tumeelewana.
Amen.
Kile umefika leo ni kinywa chako.
Amen.
Amen. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha ulimi, mdomo wako utakuingisha jehanamu hapa.
Amen.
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 Mambo kidogo unataja jina.
Amen.
Mambo kidogo inataja jina.
Amen.
Mambo kidogo utatajwa hadi lini? Jehanamu ni sehemu yako.
Amen.
Ni kumaanisha wote wanaofuata watu wa mdomo wote ni watu wa jehanamu.
Amen.
Jehanamu. Lakini leo nitakufunza ili ujue kutumia mdomo wako.
Amen.
Usiende jehanamu.
Amen.
Ijapo mtu anaweza kutumia mdomo aingie jehanamu, unaweza kutumia pia mdomo uingie kwa ufalme wa Mungu.
Amen.
Sinipe me.
Amen.
Leo inabadilika.
Amen.
Waliokupangia kwamba uende jehanamu, leo malango yao imefungwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa Kwa jina la Yesu.
Hautaenda jehanamu.
Amen.
Ambia jirani wako siende tena jehanamu.
Siendi tena jehanamu.
Leo nimetambua silaha za shetani.
Leo nimetambua
Silaha za shetani.
Ninatambua kazi ya shetani.
Ninatambua
Kazi ya shetani.
Sitatumia tena mdomo yangu, kinywa changu, ili niingie jehanamu.
Sitatumia tena mdomo wangu, kinywa changu, Ili niingie jehanamu.
Amen.
Amen. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Amen.
Na uovu usiotulia umejaa sumu iletayo mauti.
Hey.
Amen.
Hey.
Kwa huo Twamuiti.
Sikiliza hapo. Ngoja hapo kidogo. Kuna watu hapa wameua ndoa yao.
Amen.
Kwa mdomo tu.
Amen.
Na leo umetafuta ingine haiko.
Amen.
Umetafuta tochi ya kuvaa kwa hapa. Umeweka tochi hapa kutafuta aone.
Amen.
Umetafuta tochi ya kuvaa kwa macho aone.
Amen.
Umetafuta tochi mbili aone. Kwa sababu ya mdomo. Ikiua uhusiano, imeua.
Amen. Amen.
Kuna watu hapa walipata opportunity ya kazi mzuri.
Amen.
Walitumia midomo yao vibaya.
Amen.
Wakaharibu uhusiano.
Amen.
Kuna watu hapa walipatana na watumishi wa Mungu wazuri, walitumia midomo yao vibaya.
Amen.
Hawakupokea hiyo neno.
Amen.
Anipe mene ya mafuta.
Amen.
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 Jinsi gani unavyotumia mdomo yako. Kuna watu hapo wamelaniwa kwa sababu walitumia vinywa vyao vibaya kwa wazazi wao.
Amen. Amen.
Zaidi kama umesoma, mama hakujua kusoma, hausikii, uko na laptop, uko na simu. Na bahati nzuri uko na simu kamulika mwizi, uko na hiyo ingine kubwa, uko na laptop. Bahati nzuri uko na viatu vya juu, na mama hajawahi kuvaa viatu vya juu.
Amen.
Hakikuongelesha, hakikukataza.
Amen.
Unamuona mama hapo chini kwa sababu umeongeza miguu.
Amen. Amen.
Ndio wewe ule.
Amen.
Ndio wewe ule.
Amen.
Na mwisho mama akakwazika. Leo ni giza tupu.
Amen.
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 Bahati mbaya ulidharau baba, wale ambao wainue vyuma, we uliinua vyuma, unatembea na vest wakati wote kwa ajili ya kuonesha kifua.
Amen.
Baba alikuambia hausikiki.
Amen.
Hawezi, kwa sababu wewe kuna kifua Ya baba itaingia mwako kama ni mara tatu.
Amen.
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 Mwisho ya yote giza. Tii wazazi wako.
Amen.
Heshimu wazazi wako.
Amen.
Tumia kinywa chako na mipaka.
Amen.
Heshimu waliokutangulia.
Amen.
Heshimu waliokutangulia.
Amen.
Kwa huo tuamhidi Mungu Baba yetu na kwa huo tuwalaani mwanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Amen.
Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Nani anataka leo kinywa chake habadilishe laana ikuwe baraka?
Amen.
Nani anakubali?
Amen.
Inua mkono juu, sema laana yote iliyonenwa kwa familia yangu, juu ya maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninabadilisha, ninabadilisha mateso, ninabadilisha magonjwa, ninabadilisha kukataliwa, ninabadilisha vifungo, ninabadilisha aibu, ninabadilisha kukataliwa, ninabadilisha.
Laana yote iliyonenwa kwa familia juu ya maisha yangu, leo, Kwa jina la Yesu, ninabadilisha, ninabadilisha Mateso, ninabadilisha magonjwa, kwa jina la Yesu, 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 Jina la Yesu, laana yote iliyonena kwa familia yangu inabadilishwa, maneno yote iliyonenwa kinyume na maisha yangu inabadilishwa,
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba, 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 omba. Tumia kinywa chako, tumia kinywa chako, tumia kinywa chako. Omba kwa jina la Yesu,
Magonjwa ninabadilisha,
inabadilishwa,
omba kwa jina la Yesu.
laana yote
inabadilishwa.
Tumia kinywa chako,
ninabadilisha, kukataliwa
Laana yote
omba kwa jina la Yesu,
maisha yote
walionena, maneno yote
omba kwa jina la Yesu. Juu ya watoto wako, tumia kinywa
walionena, laana yote
inabadilishwa kwa watoto
chako.
wako
wangu, kwa maisha
Juu ya mume wako,
ninabadilisha,
yangu, kwa mume
tumia kinywa chako.
ninabadilisha,
wangu, kwa nyumba
Juu ya mke wako,
ninabadilisha,
yangu, kwa
tumia kinywa chako.
ninabadilisha,
Juu ya wazazi wako, tumia kinywa
familia yangu, inabadilishwa,
yote
chako.
inabadilishwa kwa
walinena, yote
Badilisha, badilisha,
wazazi wangu, inabadilishwa,
iliyonenwa juu ya maisha yetu, katika mipango
badilisha,
inabadilishwa,
zetu, katika vitu
badilisha,
inabadilishwa,
yetu,
badilisha,
inabadilishwa,
ninabadilisha,
badilisha, badilisha,
inabadilishwa, inabadilishwa,
ninabadilisha kwa jina la Yesu,
badilisha, badilisha,
inabadilishwa, inabadilishwa,
ninabadilisha, ninabadilisha kwa jina
badilisha, badilisha,
inabadilishwa, inabadilishwa,
la Yesu, laana yote
badilisha. Omba,
inabadilishwa.
ninabadilisha,
Yote walionena,
omba,
ninabadilisha,
yote walionena,
omba, omba,
ninabadilisha, ninabadilisha
inabadilishwa, inabadilishwa,
omba,
yote ya vinywa vya
inabadilishwa,
omba.
wachawi.
inabadilishwa.